Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mchezaji Luis Jose Miquissone sambamba na Kramo Aubin, ambapo wachezaji hawa wameweza kuonyesha kiwango safi sana katika michezo ya kirafiki ambayo Simba Sports Club kwa sasa wanacheza wakiwa katika uwanja wao wa Mo Arena uliopo Bunju jijini Dar es Salaam. Fahamu Simba tumeweza kuwashuhudia wakicheza michezo miwili ya kirafiki, ambapo mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Kipanga na kuibuka na ushindi wa bao 3-0, huku mchezo wa pili Simba wamecheza dhidi ya Cosmopolitani na kuibuka na ushindi wa goli 5-1. Lakini habari njema ni kutokana na viwango ambavyo vinaonyeshwa na wachezaji wawili Kramo Aubin sambamba na mchezaji Luis Jose Miquissone, ambapo wachezaji hawa wamekuwa katika kiwango bora sana kupelekea kumuibua kocha mkuu wa kikosi chekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira na kuweza kuvutiwa na viwango vyao, na kwa sasa anakwenda kukipangua kikosi chake ambacho kilikuwa kikitumika, ambapo tunashuhudia wachezaji hawa Kramo Aubin sambamba na Luis Jose Miquissone ni wachezaji ambao wanacheza katika eneo la pembeni, yani namba 7, namba 11. Kwa hiyo tunaona kocha huyu Robertinho anakwenda kukipangua kikosi chake. Hii ni kutokana na kiwango kizuri ambacho kimeweza kuonyeshwa na Luis Jose Miquissone sambamba na Kramo Aubin katika mechi za kirafiki ambazo Simba wameweza kucheza. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa inajiandaa na mechi dhidi ya Power Dynamos, mchezo utakaochezwa tarehe 16 kule Ndola, Zambia, ukiwa ni mchezo wa hatua ya raundi ya kwanza klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza. Kwa hiyo wachezaji hao kwa sasa wameonyesha kiwango bora na kumvutia kocha Robertinho Oliveira, ambapo tumemshuhudia Kramo Aubin hakupewa nafasi ya kucheza katika mechi ambazo Simba walicheza. Hii ni kutokana na majeraha ambayo alikuwa akiyapata. Lakini kwa upande wa Miquissone na alkadhalika, inavyosemekana alikuja akiwa amenenepa, ambapo kocha ameweza kujisifu na kusema kwamba mchezaji huyu kwa sasa amepungua kilo, ambapo hapo awali alikuwa na kilo 73, kwa sasa amepungua kilo na kubakia na kilo 68. Kwa hiyo itamfanya mchezaji huyu kufanya vitu vyake kwa usahihi na kwa uwepesi zaidi anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo kupungua kwa kilo kumemfanya mchezaji huyu kuwa katika kiwango bora sana katika michezo ya kirafiki ambayo Simba wamecheza wakiwa jijini Dar es Salaam. Habari kufikie ni kwamba Simba wamecheza michezo miwili ya kirafiki wakishinda bao 5-1 dhidi ya Cosmopolitan na bao 3-0 dhidi ya Kipanga. Lakini mchezaji Kramo Aubin amekuwa tishio, ameweza kufunga magoli mawili katika mechi mbili ambazo Simba wamecheza, huku Miquissone akifunga goli moja katika mchezo wa Simba dhidi ya Kipanga katika ushindi ambao Simba walibuka wa goli 3-0. Kwa hiyo tunaona wachezaji hawa wameweza kurejea wakiwa na kasi na hari ya kutaka kuipambania klabu ya soka ya Simba. Sasa tunanukuu maneno ya kocha Robertinho Oliveira kuhusiana na ishu ya wachezaji hao kuonyesha kiwango safi sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Robertinho anasema hivi: ubora wa Miquissone na Aubin umeongeza upana wa kikosi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa na African Football League. Nimetoa nafasi kwa wachezaji wote ili kupata nafasi ya kuona uwezo wa kila mmoja katika michezo ya kirafiki ambayo tunacheza. Nafurahi kuona uwezo wa Miquissone umeweza kurejea na ameweza kuonyesha uwezo mzuri kama dakika ambazo ameweza kumpatia basi ameonyesha kiwango bora sana. Lakini kwa upande wa Kramo Aubin, licha ya kuingia kipindi cha pili kwenye mechi zote mbili za kirafiki, pia amenipa kitu kikubwa akifunga mabao mawili katika michezo hii miwili ambayo nimempa dakika katika kipindi cha pili. Nitaendelea kumpa nafasi zaidi ili kuwa bora zaidi ya hapo alipo sasa. Ni mchezaji mzuri, lakini bado naendelea kumpa muda zaidi ili apate uzoefu wa ligi ya Tanzania. Tayari ameanza kumpa dakika chache Kwenye mechi za kirafiki na ameonyesha uwezo mkubwa, kwani ni miongoni mwa wachezaji watakaocheza mashindano ya African Super League sambamba na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kocha huyu Robertinho anaamini Miquissone sambamba na mchezaji Kramo Aubin watakwenda kuongeza nguvu na kuisaidia Simba kufanya vizuri katika michuano ambayo watakwenda kutumika, ambapo ikumbukwe tunashuhudia kikosi cha Simba kwa sasa kilikuwa kikiundwa pale safu ya ushambuliaji ya mbele na Chama, Sadio Ntibazonkiza, Eiza Kibuneni ama Willy Essomba Onana. Sasa ongezeko la Kramo Aubin na Miquissone kwa sasa huenda kocha akapangua kikosi na baadhi ya wachezaji ambao tumeweza kutajia hapo wakaanzia benchi, kisha wachezaji hao wakaingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana Miquissone kurudi katika kiwango sambamba na Aubin. Kama una familia ya Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment ukaonyeshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.